Okay, sasa hii niko na issue nzima ya Tanasha. Tanasha ambaye ni mwanamama, naweza nikasema kwa sababu she's expecting kupata mtoto hivi karibuni na mtu mzima Diamond Platnumz. Vile vile kuna unaweza ukamuita mwanamuziki, unaweza ukamuita mtangazaji. So ana majina mengi sana kutokana na kazi zake zote au kategori zote ambazo yumo. Mwanadada huyu Tanasha Donna ambaye yeye ni mzaliwa wa Kenya lakini anaishi hapa Tanzania pamoja na Kenya. Tumeanza kumwona Tanasha Donna tu kwa ukaribu mkubwa sana na mpenzi wake huyu Diamond Platnumz mwaka jana mwishoni, baada tu ya Diamond kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Zari the Boss Lady, ambaye yeye ndo alikuwa baby mama wake ambaye alimzalia watoto wawili. Baadaye tukaona kimzamzaa Diamond akabahatika tena mtoto mwingine kutoka kwa mwanamitindo kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto. Na sasa Diamond yuko na new couple in town, unaweza kusema new baby mama in town ambaye ni Tanasha Donna, na ana expect to be a mother very soon. So you all know, speaking about Tanasha is speaking about Diamond Platnumz and speaking about huyo mtoto ambaye tunamtarajia kumpata kutoka kwa Tanasha Donna. Walishatusanua kwamba mtoto anayemsubiria kutoka kwa mpenzi wake huyu Tanasha Donna ni mtoto wa kiume. Tunakumbuka kabisa Diamond aliweza kutusanua kwamba yeye anatarajia mtoto pale kwenye 707 ambayo ilikuwa ni birthday maalum ambayo Diamond aliamua kufanyia kipati, anasema kijipati. Yeye aliweza kumfanyia mama yake pamoja na mpenzi wake huyu Tanasha Donna ambaye ilikuwa ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7. So hapo ndipo alipoweza kutusanua mambo yote na kutueleza kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana expect kupata mtoto kwa Nasibu Abdul. Tunajua kabisa kwamba Tanasha ambaye yeye itakuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuwa na mtoto, lakini Diamond huyu atakuwa ni mtoto wa nne panapo majaliwa ya mtoto akija duniani. So Tanasha yeye ni mwanamuziki, na licha tu kwa mwanamuziki ni mtangazaji ambaye tumeona anafanya vizuri sana na kukamata tu soko la Afrika Mashariki. Tanasha sio mwanamuziki wa muda mrefu, lakini kwa takribani muda mchache tu alioanza ameweza kulikamata soko la Afrika Mashariki, na hii inasemekana labda kwa sababu pia amekuwa akitoka na mtu maarufu sana hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. So hii imewezekana imempa chance yake yeye kuweza kusikika zaidi. Hii ni kawaida sana kuona Diamond Platnumz kuwa anawapa nyota zaidi watu mbalimbali ambao yeye anakuwa nao karibu. So tumeona mara nyingi sana mtu yote ambaye atakuwa karibu na Nasibu Abdul Diamond Platnumz, naye kuna vinyota fulani vinakuwa vinamendea na yeye ana pop na quit kinoma noma kama mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Tanasha Donna yeye ni mdada mwenye miaka 24 tu. Tukiangalia katika list ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa na wadada wake kimapenzi, naweza nikasema Tanasha Donna ndo mdada pekee ambaye amekuwa na miaka midogo kupita wote. Mara nyingi tumesikia Diamond akitoka na wadada au wamama ambao wamempita kiumri. Alishawahi kutoka na Wema Sepetu ambaye ilisemekana amemzidi kama mwaka mmoja. Alishawahi kutoka na Jackie Wolper ambaye naye inaonekana kabisa alimzidi mwaka mmoja. Alishawahi kutoka na kina Irene Uwoya ambaye nao wamemzidi. Alishawahi kutoka na Zari ambaye yeye ndo alimzidi miaka kubwa. So yani ni watu wengi sana ambao alishawahi kutoka nao ambao walikuwa ni wakubwa zaidi yake, au kama walikuwa wadogo lakini hawakuwa wadogo kama kipenzi chake huyu Tanasha Donna. So Diamond pia yeye mwenyewe ametusanua jinsi gani anavyoendelea kuenjoy maisha yake ya sasa, na ameweka wazi kwamba hatamani tena zaidi kuendelea kuwa na mahusiano na wanawake wengine pembeni na mpenzi wake huyu Tanasha. Hii tumeona kabisa hata Diamond alivyoweka wazi kuhusiana na Official Lin alivyokuwa anajibebisha mbele yake. Hii Diamond aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba yeye ameamua kutulia na kuachana na bebe zote za pembeni ili astack au mume bora kwa mpenzi wake huyu mpya Tanasha Donna. Ila wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye hataki kuoa kwa muda mrefu sana. Tunakumbuka Diamond alivyokuwa na Wema alishawahi kuahidi kuoa, alivyokuwa na Zari aliahidi kuoa, na hata huyu mpenzi wake wa sasa aliahidi kufunga ndoa mnamo mwaka huu 2019 siku ya Valentine Day. Lakini hii tukaona imepita hivi hivi na Diamond akasema amesogeza siku mbele. Kwa siku zikaendelea kusogezwa, lakini Swala la ndoa halijatajwa mpaka sasa hii. Kwa watu wengi tukawa tuna expect kwenye siku hiyo ya 707 birthday ya mpenzi wake pamoja na mamake mzazi, watu wengi walihisi labda kutakuwa na uwezekano Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa na mpenzi wake huyo Tanasha Donna, au chochote kitu kuweza kumpatia mpenzi wake huyo Tanasha Donna, labda pete au kuahidi mbele za watu tena kwamba anaweza kamuoa mpenzi wake huyo Tanasha Donna. So la hasha, watu wengi tulichokuwa tunakitamani au kisubiria hakikutendeka ndani ya siku hiyo. Lakini Diamond katika majibu mbalimbali aliyokuwa anayajibu kuhusiana na tuhuma hizo ya kwamba yeye sio muoaji, amesema yeye ni muoaji, lakini kwa wakati sahihi zaidi atafunga ndoa na mpenzi wake huyu Tanasha. Na kama alivyotuahidi, amesema anatamani asije akaachana na mpenzi wake huyu Tanasha, maana anaamini ni mtu ambaye amekamilika kwa kiasi fulani ambacho Diamond amekuwa akihitaji, au ni mtu ambaye amekuwa akimkidhi Diamond ipasavyo kwa vile alivyokuwa anahitaji. Sizungumzii kulinganisha na penzi lake la nyuma, lakini Diamond alisema huyu mwanamke ni mwanamke ambaye amemfit na anatamani awe naye milele kwenye maisha. Lakini watu wengi wakazoea labda gumzo itakuwa ni dini ndio inawafanya wawili hawa wasiweze kufunga ndoa, kwa sababu tukiangalia Tanasha yeye ni Mkristo na mtu ambaye ameshika dini sana. Tukija upande wa Diamond Platnumz yeye ni Muislam. So imekuwa ni kama mkongamano fulani hivi, lakini Tanasha alishawahi kujibu kwenye interview aliyofanyiwa na akasema kwamba yeye hawezi kuja kubadilisha dini sababu tu ya Naseeb Abdul, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. So yeye Tanasha aliweka wazi kwamba yeye kama aliweza kukutwa akiwa na dini yake, sio mtu tena wa kuja kubadilisha dini yake kisa tu mapenzi. So yeye amesema ataendelea kustick na dini yake, anaomba na Naseeb Abdul astick na dini yake, lakini kama swala la ndoa likiwepo, inshallah litatendeka, lakini pasipo wao wawili kuweza kubadilisha dini. Sasa sijajua ndoa hii inaweza ikawa labda ni zile ndoa za serikali ama la, maana kama mmoja hawezi kubadilisha dini itakuwa ni kitu ambacho ni tatizo kubwa sana. So kupitia hamshamsha au naweza kusema ambazo huyu Tanasha Donna amekuwa akizionyesha baada tu ya kuweka wazi kwamba yeye ni mjamzito na ana expect kujifungua, amekuwa akiweka mambo mengi sana, hususan picha akimuonesha mama na mtoto. Mara nyingi sana tunaona posti zake zimekuwa zikilenga kusubiria huyo mtoto wake mpya. So Tanasha Donna leo hii pia amepost picha ikimuonesha yeye yuko kwenye kiti kama cha mtoto hivi anabulizwa. Kwa hiyo picha hii inaashiria kabisa jinsi gani Tanasha Donna anaendelea kutusanua mashabiki zake kwamba mimba yake iko salama, tusisikilize mbwembwe ama hivi vyote vinavyoendelea kutokea kwa watu kwamba eti hao wameachana kwa au mimba imeharibika. Soma ametusanua kwamba ndoa yake yeye iko salama kabisa na mimba yake iko salama. Tujiandae au tuendelee kusubiria na kumwombea zaidi na zaidi ili aweze kujifungua vyema na atuletee mtoto wetu huyo wa kiume ambaye naye ataenda kuwa prince fulani. Vile vile Tanasha ameonekana yuko busy sana, au naweza nikasema pia anaupa muda sana mziki licha tu ya kuwa mjamzito. Hii ni watu wengi sana tulidhania labda Tanasha kwa kuwa ni mjamzito labda Naseeb Abdul atamkataza mambo fulani ya mziki, au yeye mwenyewe tu atakuwa anaachana na mambo fulani ya mziki ambayo amekuwa kuyafanya. Kwa hiyo tumeona, lakini bado Tanasha Donna ameendelea vizuri sana kufanya mziki wake na anaendelea kufanya practice zaidi, huku akiendelea kupromote mziki wake hususan kwenye mitandao ya kijamii. Maana tunaelewa kabisa mziki au promotion yako kubwa inatumika kutoka kwenye foundation yako ya mitandao ya kijamii. So Tanasha ameendelea kupay au kufanya vizuri kama msanii zaidi ili kutoka kwenye level yake aliyokuwepo kwa sababu tu ana mimba. So hii imeonekana kwa wasanii wengi wa kike sasa hivi wameendelea kusanuka na kuona kwamba jambo la mimba sio jambo ambalo labda ni ugonjwa. Wamelichukulia hili jambo vizuri sana na wengi wao wamekuwa wakifanya mambo mazuri tu baada tu ya kujifungua. Mfano mzuri tunaye Gigy Money ambaye alionekana kuwa mjamzito, lakini baada tu ya kujifungua aliendelea na mambo yake vizuri na kazi zake zikaenda. Tunamzungumzia Lina pia ambaye yeye ni msanii wa hapa Tanzania, alikuwa na mjauzito, alifanya nyimbo akiwa na mimba yake, vile vile baada tu ya kumaliza aliendelea na kazi zake. Nikizungumzia pia Hamisa Mobetto ambaye alishawahi kuwa baby mama Diamond Platnumz, ambaye baada tu ya kushika mimba Diamond Platnumz na kuweza kujifungua alionekana ni mwanamke ambaye bado yuko strong na kuendelea kufanya mishi zake au mbanga zake mbalimbali. Hata vile vile tukija na Real, I mean mpenzi wake na Real Aika, baada tu ya kujifungua tuliona akiwa very free na hata kufanya performance kwenye stage mbalimbali. So hii imewatoa uoga kabisa wanawake wengi kuweka kwamba akilini kwao kwamba kuwa na mimba labda ni ugonjwa, kuwa na mimba ni kufanya kuzuia wewe kufanya jambo fulani. So tumeona kwa Tanasha ameendelea kufanya vizuri sana hususan kwenye uko nchini kwake Kenya kuhusu promotion ya huo mziki wake.
Vilevile Tanasha ametusanua kuhusiana na hii rekodi mpya ambayo atakuja naye baada tu ya Not Easy. Kwa bado watu wengi wanajiuliza hii rekodi mpya ataifanya akiwa bado mjamzito kutoa video, maana tumeona kuna wasanii ambao wanachukulia chance au wanapendelea sana wakishakuwa na mimba waweze kushoot video zao wakiwa na mimba. Hii inakuwa kama kumbukumbu vile. Kwa hiyo inawasaidia wengi sana, wengine wanapenda kitu kama hicho kuliko kuigizia, wengine wanapenda kitu kiwe very real. So hii pia kwa Tanasha hatujajua either video yake ya hiyo ngoma yake mpya ambayo anaiandaa itatoka akiwa na mimba, maana pia Tanasha ametusanua kwamba yuko tayari kufanya kazi yake hii mpya na mwanamuziki mkubwa sana kutoka hapa Afrika Mashariki, na amehakikisha kwamba kwenye hii ngoma mpya ambayo atakuja nayo itakuwa na lyrics nyingi sana zenye lugha ya Kiswahili. Nazungumzia maandishi mengi yatakuwa kwa Kiswahili. Tukizoea ngoma zake mbili hizi ambazo Tanasha amekuwa akiziimba radio pamoja na Easy, zimekuwa na Uingereza mwingi sana, au unaweza kusema mbwembwe nyingi sana za Kimarekani zaidi au za Kinyamwezi zaidi, ambayo hii kwa East Africa wengi wetu tunatumia sana sana Kiswahili na Kiingereza kwamba. So Tanasha amekuwa akizidisha sana sana lugha hiyo ya Kiingereza, lakini kwa hamu hii ametuahidi kabisa atatumia mbanga nyingi za Kiswahili. So hii ikaonekana kwamba mara nyingi sana wasanii wamekuwa wakipresent lugha ambayo sio ya kwao. So yeye mwenyewe pia ameamua kuja na lugha ya East Africa, anazungumzia Kiswahili, na vile vile akatuahidi ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye anaonekana yuko vizuri na Kiswahili. So maswali mengi mtaani yakaja na watu wengi, na kama Mbeya kawaida yetu tukajipa jibu, labda msanii huyu ambaye atafanya naye collab atakuwa ni huyo mpenzi wake Naseeb Abdul. Lakini tukiangalia katika practice mbalimbali ambazo Tanasha amekuwa akizifanya, hatujamuona karibu na msanii yoyote either kutoka Afrika Mashariki ama kutoka Tanzania. So bado hajatusanua kabisa au ametaka kutufanyia surprise. Vile vile tukiangalia Diamond Platnumz ambaye labda atakuwa ndo yeye featuring kwenye hiyo ngoma, tunamuona yuko busy sana na mambo yake haya ya Wasafi Festival. So ni mambo mengi sana ambayo hawajatuweka wazi, either ni surprise ambayo inayokuja ambayo tumezoea mara nyingi inakuwa ni surprise. So tunajua kabisa kama either ni kweli Tanasha Donna atafanya ngoma yake hiyo na Naseeb Abdul, itakuwa ni ngoma nzuri sana. Mara nyingi sana tumeona mara nyingi Diamond Platnumz akifanya ngoma na msanii yoyote anakuwa akiifanya vizuri sana, na huyo msanii na yeye anapatia jina na kukua zaidi kutokana tu na mgongo wa Naseeb Abdul. So ikiwezekana au ikiwa ni kweli Tanasha Donna atafanya ngoma na Naseeb Abdul, ngoma hiyo itampa kiki ya kuweza kuendelea zaidi na kutoboa hadi nje ya Kenya, nazungumzia East Africa, na kuweza kuvuka ng'ambo na kuwa fresh na kama wasanii wengine kama kina Vanessa, kina Victoria Kimani, ili aweze kufika level kama hizo. So endelea kukaa nasi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii ili wewe tu ndio uwe wa kwanza kupata update zote zinazoendelea. Sisi tunakuletea za Kenya, za Uganda, za Tanzania, zote zinazo pop up, ili mradi tu kuridhisha roho yako na kufanya wewe ufurahie kile unachokipata kutoka sehemu mbalimbali, either mitandao ya kijamii, kwenye interviews, mambo mbalimbali kama ya kunyapia nyapia, yote haya utayapata hapa hapa kwenye channel yako pekee ya Planta Media.